Kumbe tabia ya Whozu kwa wanawake zake wote, Wema Sepetu, Tunda Cappuccino, tukianza na Tunda, the same situation, kipindi ambacho Tunda anatembea na Whozu, hata kama kulikuwa na situation ambayo Whozu alishawahi kutishiwa bastora na mwanaume wa Tunda kipindi kile, ila tunafahamu baada ya wawili hao kuwa kwenye mahusiano na Tunda kugundulika kwamba ana mimba na kuja kujifungua mtoto, yani Whozu akatafuta kila namna na jinsi ya kugombana na Tunda ili mradi waachane. And of course kipindi ambacho Tunda alikuwa kwenye ulezi, hapo ndio ilikuwa situation ambayo ilimpa nguvu Whozu kuachana moja kwa moja na Cappuccino Tunda Mama Rola. Na this time pia situation imekuwa ni ile ile kwa Wema Sepetu baada ya Wema kujifungua baby Olie. Unaambiwa tena Whozu kaanza kutafuta baadhi ya mambo ambayo yamekuwa ni kama udhaifu wa Wema ili mradi wagombane. Na sasa hivi Wema amekuwa na wivu sana, ila sioni kama Wema ana makosa yote, kwa sababu kilichopelekea wawili hawa kugombana mpaka muda huu Whozu ameacha ndala na kutoonekana kwamba anamlea mtoto. Na ukiangalia Wema na Whozu, mwenye pesa ni Wema, na kwa asilimia kubwa sana Whozu alikuwa anaendelea kuishi hapa Tanzania akiwa anaendelea kuenjoy kwa brandi yake ile ile kwa sababu ya pesa za Wema Isaac Sepetu. Kwa hiyo kwa lugha nyepesi tunaweza tukasema kwamba Whozu alikuwa analelewa. Sasa hiyo sio shida, kwa sababu sio tu kwa yeye, kuna wanaume wengi sana ambao wanalelewa, ila changamoto inakuja ni kwamba sasa hivi Whozu anafahamu kwamba Wema ana wivu kupita kiasi, na ni situation ambayo wanawake wengi sana wanapojifungua wanakuwa na situation ya kuwa na wivu kupita kiasi. Na ukizingatia sasa hivi Whozu kwa sababu yupo kwenye ulezi, hatakiwi kumgusa Wema Isaac Sepetu mpaka ule muda na miaka ama mwaka na nusu ama miaka miwili ya kuweza kumpa mtoto ziwa na kumwachisha moja kwa moja. Sasa hii ni situation ambayo Whozu lazima atahangaika na wanawake wengine, na ndo kitu ambacho Wema hataki kukisikia, na ameendelea kuweka wivu mara kumi ya kitu ambacho sasa kinamfanya Whozu aonekane kama anabanwa na Wema Sepetu, na ndo ugomvi na chanzo ambacho kimepelekea Whozu mpaka dakika hii tunavyozungumza ameacha ndala, hapokei simu, na sidhani kama hili penzi linaweza likarejea tena. Na ukiangalia hata baadhi ya watu ambao nimeona comment ya Juma Lokole na baadhi ya wadau mbalimbali wanasisitiza kwamba Wema na Whozu, ukiangalia mtoto bado ni mdogo na anahitaji malezi ya familia yote, baba na mama, lakini ndo mambo ndo kama haya ambayo wivu wa Wema umepelekea Whozu kuacha ndala, na hii ni situation ambayo hata mama Wema mwenyewe hajafurahishwa nayo. Ukiangalia mtoto na mjukuu wake bado ni mdogo sana, hata miezi hajafikisha. Sasa ni situation ambayo inamfanya pia mama yake na Wema ajisikie vibaya kwa mjukuu wake, miezi 6 hajafikisha, lakini tayari mambo ndo kama haya yameshaanza kujitokeza ndani ya familia.